Kitabu cha Yohana sura ya 18. Neno la Mungu linasema, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito cha Kedron, palipokuwapo bustani. Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda, yule aliyetaka kumsaliti, alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu, hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simon Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu, Petro na mwanafunzi mwingine. Na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka, akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mngoja mlango akamwambia Petro, wewe nawe, je, hu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama, wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwapo pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simon Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, u mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ilikuwa alfajiri. Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu akamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno lake Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu, bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 18 tunaenda kufanya maombi ya kushinda roho ya kuonewa. Ukisoma ule mstari wa 21 wa kitabu cha Yohana sura ya 18, maandiko yanatuambia, ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika maandiko haya, unamuona Yesu akipigwa na mtumishi, pamoja na kwamba hakuwa amefanya kosa. Kwa maneno mengine, Yesu alipigwa kwa kuonewa. Sasa kuonewa maana yake ni kufanyiwa ubaya bila kosa. Kuonewa maana yake ni kupatwa na mabaya usiyostahili kuyapata. Kuonewa maana yake ni kuumizwa bila sababu yoyote. Na tunapozungumzia roho ya kuonewa, tunazungumzia nguvu ya kiroho inayosababisha upatwe na mabaya usiyostahili. Roho ya kuonewa ni nguvu ya kiroho inayokufanya ufanyiwe mabaya hata kama hakuna mahali ulipokosea. Na ndicho kitu ambacho shetani anakifanya kwenye maisha ya watu wengi. Hawajafanya kosa, lakini wanapigwa na kuteseka kiroho. Hawajamfanyia mtu ubaya, lakini mabaya yanawapata na kuwaandama. Wanajitahidi kuishi maisha yenye haki, lakini matatizo yanawapata. Wanajitahidi kujali afya, lakini magonjwa yanawaandama. Unapoona kitu cha namna hiyo, ufahamu ya kwamba aina ya roho inayotenda kazi ni roho ya kuonewa. Ulimwengu wa giza unapambana kuhakikisha unapatwa na madhara bila sababu yoyote. Hiyo ni roho ya kuonewa ambayo tunaenda kuishinda siku ya leo katika maombi. Kumbuka, jambo lolote baya lililompata Yesu lilimpata ili sisi tuweze kupona. Yesu aliyachukua mateso yetu ili sisi tutembee katika ushindi. Alikubali kuonewa ili sisi tusionewe, na ndiyo maana anaenda kutushindia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni eneo gani shetani anakuonea kwenye maisha yako? Inawezekana unajitahidi kujali afya yako, lakini bado magonjwa yanakutesa. Inawezekana unajitahidi kujali ndoa yako, lakini bado matatizo hayaishi. Unajitahidi sana kuwa makini na matumizi ya fedha, lakini matatizo ya kiuchumi bado hayaondoki. Unajitahidi kufanya kila kitu kiende vizuri, lakini bado kuna uharibifu unatokea na kukupata. Hebu twende mbele za Bwana katika maombi, ili Mungu atusaidie na kutuondolea roho ya kuonewa. Maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Na ahadi ya Mungu tunayoenda kuisimamia katika maombi ya leo inatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, ungana na mimi kufanya maombi haya, Na unapoomba, omba kwa kumaanisha na ufuate maelekezo nitakayokuwa nakupa. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa makosa niliyofanya kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe kwa kushindwa kutimiza mapenzi yako kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizofanya mbele ya uso wako. Ninatubu kwa kumaanisha kubadilika. Ninatubu kwa kumaanisha kujitenga na ubaya. Ninaomba unitakase na kuniondolea madhara ya kiroho yaliyosababishwa na makosa yangu. Ninaomba unitakase na kuniondolea madhara ya kiroho yaliyosababishwa na dhambi nilizofanya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamehe kwa jambo lolote unalosikia kulitubia ndani ya moyo wako. Biblia inasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Inawezekana kabisa kwamba tangu siku ya leo imeanza, kuna makosa umefanya na kuna dhambi umefanya na pengine hukupata nafasi ya kutubu. Nenda mbele za Mungu na uombe akusamehe. Kumbuka, unapomwambia Mungu akusamehe, usisahau na wewe kuwasamehe waliokukosea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Kama umemaliza kuomba toba na unasikia umepata amani, omba na mimi maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 7. Neno lako linasema, tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu, na kazi yetu, na kuonewa kwetu. Mungu uliye hai, sawasawa na neno lako, ninaomba utazame mateso ya kuonewa kwangu. Ninaomba utazame maumivu ya kuonewa kwangu. Ninaomba utazame machozi ya kuonewa kwangu, na ukanisaidie na kunishindia siku ya leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kumwambia Mungu atazame mateso ya kuonewa kwako. Mwambie Mungu atazame maumivu ya kuonewa kwako. Na unapoomba, tamka ni eneo gani shetani anakuonea. Kama unaonewa kwenye magonjwa, mwambie Mungu, ninaomba utazame mateso ya kuonewa kwangu kwenye magonjwa. Ninaomba utazame mateso ya kuonewa kwangu kwenye magonjwa ya kisukari. Ninaomba utazame mateso ya kuonewa kwangu kwenye magonjwa ya presha, na ukanisaidie na kunishindia siku ya leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Mungu atazame mateso ya kuonewa kwako. Kama unaonewa kwenye ndoa, mwambie Mungu, ninaomba utazame mateso ya kuonewa kwangu kwenye ndoa. Ninaomba utazame na kunisaidia siku ya leo. Ninaomba utazame na kunishindia siku ya leo. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi ninakusindikiza, lakini usinyamaze. Taja maeneo ambayo shetani anakuonea na kukutesa bila sababu. Endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi ninakusindikiza. Baba wa rehema, ninasimama kama kuhani katika ulimwengu wa roho nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaofanya maombi haya mahali popote pale walipo. Wengine wanaonewa kwenye magonjwa, wengine wanaonewa kwenye ndoa, wengine wanaonewa kwenye hali zao za kiuchumi. Wanajitahidi kuwa waaminifu sana katika kufanya kazi, lakini Bwana hawapati matokeo yoyote. Mungu, ninaomba usimame na kuwasaidia. Mungu, ninaomba usikie kuomba kwao na uwavushe. Wengine wanaonewa na magonjwa, wanajitahidi kujali afya zao, lakini magonjwa yanawaandama. Baba wa rehema, ninaomba uwakumbuke siku ya leo. Baba wa rehema, ninaomba uwatetee siku ya leo. Baba wa rehema, ninaomba usikie kuomba kwao. Mkumbuke mama huyu anayekuita na kukulilia. Mkumbuke dada huyu, mkumbuke na kijana huyu, ukamshindie na kumtoa kwenye mateso yake. Baba, ninaomba utazame mateso ya kuonewa kwao na uwaponye. Tazama maumivu ya kuonewa kwao na ukawashindie siku ya leo. Ninaomba uwafungue na kuwaweka huru kwa utukufu wa jina lako. Wapo wanaoonewa na ndugu zao kwa nguvu za giza. Wapo wanaoonewa na ndugu zao kwa nguvu za kichawi. Wapo wanaoonewa na marafiki zao na watu waliowaamini. Mungu, ninaomba usiufiche uso wako kutazama mateso yao, kama ulivyowatazama wana wa Israeli na kuwatoa kwenye utumwa. Ninaomba siku ya leo ukatazame maumivu ya watoto wako. Ninaomba ukatazame tabu wanazopata na vifungo vinavyowatesa. Mungu, ninaomba ukafanye kitu kwenye maisha yao. Mungu, ninaomba ukafanye jambo kwenye maisha yao. Baba, ninaomba usinyamaze, maana hawana msaada mwingine isipokuwa ni wewe peke yako. Baba, ninaomba usikae kimya, maana wanakutegemea wewe peke yako. Baba, ninaomba usikie sauti zao na kuwaokoa. Ninaomba usikie sauti zao wanapokuita, ukawavushe na kuwatetea siku ya leo, ukawavushe na kuwatoa kwenye mateso walio nayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama umemaliza kuombea hiyo agenda na unasikia umepata amani, omba na mimi maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 12 mstari wa 5. Neno lako linasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na ahadi ya neno lako, ninaomba usimame upande wangu na kuniokoa. Niokoe na roho za kuonewa kwa magonjwa. Niokoe na roho za kuonewa kwenye maisha. Ninaomba usimame upande wangu uniokoe. Ninaomba usimame upande wangu uniokoe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu asimame upande wako na akuokoe na roho za kuonewa. Na unapoomba maombi haya, taja ni kitu gani unataka Mungu akuokoe. Wengine mnasumbuliwa na magonjwa. Kwa hiyo unapoomba mwambie Mungu, ninaomba uniokoe na roho za kuonewa kwa magonjwa. Ninaomba uniokoe na roho za kuonewa na magonjwa ya kisukari. Ninaomba uniokoe na roho za kuonewa na magonjwa ya kansa. Ninaomba usimame upande wangu na kuniokoa. Ninaomba usimame upande wangu na kuniokoa. Ninaomba uniokoe na kuniponya Bwana. Ninaomba uniokoe na kuniponya Bwana. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Taja yale maeneo unayopata shida, alafu mwambie Mungu akuokoe na hizo roho zinazokuonea na kukutesa. Maana hata wewe unajua umejitahidi kufanya kila kitu sawasawa. Kama ni kujali, umejitahidi kujali, lakini bado shetani anajiinua na kukutesa. Nenda sasa mbele za Bwana, maana ameahidi kwenye neno lake kwamba atasimama upande wako na kukuokoa. Mwambie Bwana niokoe, Bwana nipiganie, Bwana nishindie, Bwana nivushe, niokoe na roho za maonezi zinazonitesa kwenye maisha yangu, niokoe na roho za maonezi zinazonitesa kwenye afya yangu, niokoe na roho za maonezi zinazonitesa kwenye uchumi wangu. Bwana ninaomba uniokoe, Bwana ninaomba uniokoe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi ninakusindikiza. Lakini ukiniona ninaomba, wewe usinyamaze kimya. Endelea kuomba ili tuunganishe nguvu katika ulimwengu wa roho uweze kuvuka haraka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, Yesu asimame upande wako na kukupigania. Yesu asimame upande wako na kukutetea sawasawa na ahadi ya neno lake. Yesu akuokoe na roho za maonezi zinazokutesa kwa magonjwa ya kurithi kwenye familia. Yesu akuokoe na roho za maonezi zinazokutesa kwa magonjwa ya kifua yasiyosikia dawa. Damu ya Yesu ipite kwenye mapafu yako sasa. Damu ya Yesu ipite kwenye mapafu yako sasa. Damu ya Yesu ipite kwenye mapafu yako sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hayo mapafu yatakasike. Hayo mapafu yatakasike. Hayo mapafu yatakasike. Yatakasike, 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 yatakasike kwa damu ya Yesu. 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 Uweza wa Mungu udhihirike ndani yako na kukufungua. Uweza wa Mungu udhihirike ndani yako na kukufungua. Bwana asimame upande wako na akuokoe na roho za maonezi zinazokutesa kwenye ndoa yako. Yesu aingilie kati ndoa yako. Yesu aingilie kati ndoa yako na kuipa uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akuokoe na roho za maonezi zinazokutesa kwa ugonjwa wa presha ya kurithi. Bwana akuokoe na roho za maonezi zinazokutesa kwa ugonjwa wa presha ya kulogwa. Yesu aingilie kati na kukuokoa. Yesu aingilie kati na kukuokoa. Yesu aingilie kati na kukufungua. Yesu aingilie kati na kukuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uweza wa Mungu udhihirike kwenye uchumi wako. Yesu akuokoe na roho za maonezi zinazoharibu uchumi wako. Yesu aingilie kati na kukuokoa na roho za maonezi zinazokupa umasikini, sawasawa na ahadi ya neno la Kristo. Ukafunguliwe na kuwa huru kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umemaliza kuombea hiyo agenda na unasikia umepata amani, omba na mimi maombi haya. Sema: Mungu uliye hai, nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 72 mstari wa 14. Neno lako linasema, atawakomboa nafsi zao na kuonewa, na damu yao ina thamani machoni pake. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, nasimamia ahadi hii kwa ukombozi wa nafsi yangu. Ninaomba uthibitishe neno lako kwenye maisha yangu siku ya leo. Ninaomba nguvu zako zithibitishe neno lako kwenye maisha yangu siku ya leo. Natumia mamlaka ulionipa katika ulimwengu wa roho. Nakomboa nafsi yangu kwenye kifungo cha roho za kuonewa. Nakomboa nafsi yangu kwenye kifungo cha roho za kuonewa na magonjwa. Nakomboa nafsi yangu kwenye kifungo cha roho za kuonewa kiuchumi. Nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu.
Navunja vifungo vya roho za kuonewa vinavyonitesa. Navunja vifungo vya roho za kuonewa vinavyonitesa. Navunja kwa jina la Yesu. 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 Roho za kuonewa, toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia mwili wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja roho za kuonewa zinazokutesa kwenye maisha yako. Vunja roho za kuonewa zinazokutesa kwenye maisha yako. Na unapovunja, vunja huku unataja majina yake. Kama ni magonjwa, omba kwa kumaanisha huku unasema, navunja roho za kuonewa zinazonitesa kwa magonjwa ya presha. Navunja roho za kuonewa zinazonitesa kwa magonjwa ya kifua. Nazivunja ziniachie. Nazivunja ziniachie. Nazivunja ziniachie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo. Omba kufuatana na aina ya tatizo linalokusumbua kwa kulitaja kwa jina lake. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, navunja roho za kuonewa zilizounganishwa na nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Nakata kitovu cha kiroho kinachokuunganisha na roho za kuonewa kwenye uchumi. Nakata kitovu cha kiroho kinachokuunganisha na roho za kuonewa kwenye afya. Nakata kitovu cha kiroho kinachokuunganisha na roho za kuonewa kwenye ndoa. Nakata kitovu cha kiroho kinachokuunganisha na roho za kuonewa na nguvu za giza. Na kikata kikuachie kwa damu ya Yesu. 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 Navunja uhusiano wa nafsi yako na roho za kuonewa. Navunja uhusiano wa nafsi yako na roho za kuonewa. Navunja kwa jina la Yesu. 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 Neno la Mungu linasema hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Navunja kwa jina la Yesu. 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 Natengua mamlaka ya kiroho inayozipa roho za maonezi nguvu ya kukufunga. Natengua mamlaka ya kiroho inayozipa roho za maonezi nguvu ya kukutesa. Natengua kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Natengua kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Natengua kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Roho za kuonewa kwa magonjwa, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho za kuonewa kwa magonjwa ya kurithi, achia mwili wake haraka. Achia mwili wake haraka. Achia mwili wake haraka. Toka kwa jina la Yesu. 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 Achia mwili wake. Achia mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho za kuonewa kwa umasikini, toka, achia mikono yake haraka. Toka, achia mikono yake haraka na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka, achia mkono wake wa kushoto. Achia mkono wake wa kulia. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Toka, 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 toka. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho za kuonewa kwa uchawi zivunjike na kukuachia. Zivunjike na kukuachia. Zivunjike na kukuachia. Nasambaratisha wajumbe wa kichawi waliotumwa kukuonea kwa magonjwa. Wapigwe na kusambaratika mahali walipo. Wapigwe na kusambaratika mahali walipo. Wapigwe Na kusambaratika mahali walipo. Majeshi ya wachawi na pepo wabaya waliotumwa kupandikiza maroho ya maonezi kwenye maisha yako, waanguke kwa upanga wa Roho Mtakatifu, waanguke kwa upanga wa Roho Mtakatifu, waanguke kwa upanga wa Roho Mtakatifu mahali popote walipo, waanguke kwa upanga, waanguke kwa upanga, waanguke kwa upanga, waanguke kwa upanga wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu, wapigwe kwa mapigo makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu. Roho za kuonewa zikuachie sasa kwa jina la Yesu, zikuachie sasa kwa jina la Yesu, zikuachie sasa kwa jina la Yesu, zikuachie, zikuachie, zikuachie kwa damu ya Yesu, zikuachie kwa damu ya Yesu. Kila tanzi ya kuzimu inayokuweka mateka ikatike na kuachia nafsi yako, ikatike na kuachia mwili wako, ikatike na kuachia maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tanzi za magonjwa zikatike na kukuachia, tanzi za udhaifu zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia. Tanzi za umasikini zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia. Tanzi za mauti zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia. Tanzi za udhaifu zikatike na kukuachia, zikatike na kukuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu uwe mzima, funguka kwa damu ya Yesu na uwe huru, funguka kwa damu ya Yesu na uwe huru kweli kweli. Maana neno la Mungu linasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Pokea neema ya kuwa huru kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa mzima katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa na afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike na uzima. Damu ya Yesu ikukomboe na kukuweka panapo nafasi. Ahadi ya Mungu kwenye Zaburi ya 72 mstari wa 14 ikatimie kwenye maisha yako, ikatimie kwenye maisha yako, ikatimie kwenye maisha yako, ikatimie kwa jina la Yesu, ikatimie kwa jina la Yesu, ikatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, omba na mimi maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kusikia maombi yangu. Asante kwa kunifungua. Asante kwa kunitoa kwenye kifungo cha roho za kuonewa. Jina lako litukuzwe katika maisha yangu. Roho za kuonewa hazina mamlaka tena kwenye maisha yangu. Roho za kuonewa hazina mamlaka tena kwenye afya yangu. Roho za kuonewa hazina mamlaka tena kwenye uchumi wangu. Roho za kuonewa hazina mamlaka tena kwenye familia yangu. Roho za kuonewa hazina mamlaka tena kwa watoto wangu. Nafunika maisha yangu kwa ulinzi wa damu ya Yesu. Nafunika afya yangu kwa ulinzi wa damu ya Yesu. Nafunika uchumi wangu kwa ulinzi wa damu ya Yesu. Nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 14. Neno lako linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Nami nakiri kwa kinywa changu na kupokea kwa imani ya kwamba kuanzia siku hii ya leo nitathibitika katika haki, nitakaa mbali na kuonewa, sitaogopa chochote, maana wewe Bwana upo pamoja na mimi. Asante kwa kunifungua na asante kwa kuniokoa. Litukuzwe na kubarikiwa jina lako milele yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya 18 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya 19. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unakwenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyo Yesu ili akuokoe na aliandike jina lako katika kitabu cha uzima wa milele, basi fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Mimi ni mwenye dhambi na nimefanya makosa mengi katika maisha yangu, lakini ninatubu siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Ninaomba unisamehe kwa makosa yangu yote niliyoyatenda. Ninaomba unisamehe. Ee Bwana Yesu, ninakuamini wewe na ninakupokea siku ya leo. Ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ee Bwana Yesu, ninaomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ee Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu anijaze kwa nguvu zake. Ninaomba Roho wako Mtakatifu anitie nguvu ya kudumu katika wokovu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, ninapenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya kusoma Biblia pamoja na maombi. Vitakusaidia sana uzidi kukua kiroho na kutembea na Mungu. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika kwa usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.